Back to Safara Gathimiti Show and also Kenya 360 News manze. I go by the name Safara Gathimiti, na leo tuko na ule jamaa mwenye ana trend sana, mwenye ni look alike ya Eric Omondi. Na Eric Omondi alisema anatafuta this look alike, na mimi nimekam na nikampata. So nataka to have a conversation with him, atuambie kwenye anaishi, kwenye ametoka na vile anataka kusaidiwa na Eric Omondi na majina yake.
Kuzamba akudumu.
So niko na jamaa hapa. Mambo vipi bro?
Fiti sana.
Wanakujua kama nani?
Michael Samuel Kahadha Muigai.
Ati nani?
Samuel Kahadha Muigai. Samuel Kahadha Muigai.
Samuel Kahega Muigai.
Kahaba.
Kahadha. We, jina ni moto kama Eric Omondi. Manze brother, kwa nini mnafanana na Eric Omondi?
Mimi hata siwezi kuambia ni kwa nini.
Ehe.
Nikuzaliwa tu mimi nimekuwa nikifuatilia huyu jamaa kwa mitambo.
Ehe.
In fact, nampenda sana. Nafuatilia hizo nini movement zake sana. Hizo sisi kwa sisi mtandao.
Ehe.
Nafuatilia kila kitu na comment na like.
Eh.
Yeah.
Na ulijuaje, ulikamaje kurealize that wewe unafanana na Eric Omondi?
Ili happeningi hivi mara ya kwanza after kumaliza shule nilienda course, kusomea course.
Ehe. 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 Ehe.
Kasomea plumbing.
Ehe.
Sasa venye nilirudi ushago after kumaliza, kuna kampuni ilikuwa inajenga barabara huko ushago.
Mhm. Ehe.
Ikakuwa na hiyo kazi ya maji, hiyo opportunity.
Ehe.
Mimi nikaenda.
Eh.
Siku ya kwanza venye nilienda, before niingie mlango, jamaa wa kwanza aliniambia, kwani Eric Omondi anatafuta kazi ya maji huku?
Mhm.
Hivyo ndio kwanza nikajua ninakaa Eric Omondi.
Eh. Huko umerealize unakaa Eric Omondi.
Nilikuwa nimeambiwa na watu kadhaa kadhaa, but sikuwa na ile shughuli sana.
Ehe.
Unaona, hiyo that time nilikuwa bado mchanga, sikuwa nimekomaa akili venye tu.
Eh.
Yeah.
Ehe.
Mambo na Eriko.
Sasa nikuulize, umetoka place inaitwaje?
After hapo mimi nimetoka place inaitwa Mihalati, Kipipiri, village ni Kabati.
Ehe. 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 Na unajua sasa watu wengi hapa kwenye online wameuliza, eish, na huyu jamaa anafanana na Eric Omondi sana. Wamewahi pata opportunity ya kumeet na mtu kama Eric Omondi?
Kuongea kweli mimi sijaipata hiyo opportunity, but natafuta sana venye tunaweza patana na yeye.
Aha. Aha.
Nimekuwa ni mzee wangu wa nini entertainment, napenda hizo entertainment zake sana.
Sasa ukipatana na Eric Omondi utafanya nini?
Hey, bro, wacha nikwambie.
Eh.
Mimi hadi sijui kama nikupiga magoti juu nimekuwa nikisumbuliwa na watu wengi Kila mahali nikienda, bro, acha ka Eriko, acha ka kitu, Eriko, acha ka kitu.
Eh. Mhm. Mhm.
Sasa hizo sina ka kitu bro.
Eh.
Ama ukienda hivi watu wanataka kupiga picha na Eriko.
Eh.
Ingali mimi si Eriko.
Kwani Eric Omondi mwitu?
Mwitu wewe, wala siku hizi hata wananiita Eric Omondi msoto bana.
Eh? Ati Eric Omondi mzoto? Hebu angalia ile kamera uambie Eric Omondi kitu.
Ndugu yangu Eric Omondi, naweza taka tupatane.
Ehe. Ehe.
Nimekuwa nikiando sana na wasee.
Mhm.
I'm your brother bana.
Aha.
Yeah.
So nikuulize brother, ni sini gani sana yenye ushaijipata yenye watu walikujaa wakakujaziriria sana wakiwa wamekuconfuse na Eric Omondi?
Ili happening hivi ni hivi recently.
Ehe. Mhm.
Nikaitiwa kakazi mahali kuchukua pump ya maji.
Eh. Ehe.
Venye nilienda kwa Davis hapa Inda headquarter.
Eh. Ehe. Ehe.
Sasa venye nilifika hapo, soja kuingia tu, soja aliniambia, "Hey, Omondi."
Mhm. Mhm.
Kuingia sasa hapo kwa desk za hao ma sales person.
Eh.
Kila mtu anataka kupiga picha na mimi Eric Omondi Omondi.
Eh.
Hapo ndio nilifuatilia hii kitu sana kwa sasa kwa undani.
Mhm.
Yeah.
Ukajua wewe unakaa Eric Omondi kabisa.
Yeah. Kila mtu anataka kupiga picha, wengi walipiga, sijui kama walipost.
Mhm.
Yeah, hapo sasa ndio shida.
Na by the way uliona Eric Omondi alipost? Usijui kama uliona Eric Omondi alipost.
Niliona Facebook juzi venye alipost.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa hata jana sasa ndio nimekuwa na time kabisa juu venye nilikuwa naenda, nilikuwa mahali kula karanchi.
Ehe. Ehe. Eh.
Venye niliingia kwa hoteli, wasee wakashtuka kuona ati Eric Omondi ameingia kwa hoteli.
Ehe. Eh.
Wasee waliacha bill bana, niambiwa nilipe na saa hizo sina kitu jameni.
Eh.
Yeah.
Eh.
Hizo ndio since naweza sema nimekuwa ni challenges mingi mingi zenye napatana nazo kuwa tunafanana na huyu jamaa.
Ehe. Ehe. Eh. Hey man, baka unani confuse guys, huyu jamaa anani confuse, naona kama na interview Eric Omondi mwenyewe. Eric Omondi, you are look alike ako hapa na anataka kumeet na wewe.
Yeah, bana.
Eh, si unataka ukipatana na Eric Omondi utamwambia nini?
Ndugu yangu mimi niko na mambo mingi tunaweza ongea.
Mhm.
Naweza taka unisaidie either kupata kazi.
Ehe.
Juu sometimes hii kazi yangu imekuwa ngumu bana, kama this month sijaenda job hata moja.
Ehe. Ehe.
Sasa hadi kanyumba unakuta unafungiwa.
Eh.
Sometimes hata ukipata hiyo kazi, hata kazi ni kazi ndogo, unabidi unatembea miguu, juu hauna fare, hauwezi Kila time, kila saa tu unakopa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona? Sometimes nasuffer, natembea mahali pakubwa sana miguu nikienda kutafuta ya job na inabidi natembea.
So guys, mi najua inasemekana panapo njia, panapo nia pana njia. Eric Omondi najua utapatana nao kijana. Kijana anataka tuambie kwenye ametoka na amekutafuta for how long na hajawahi kupata. Ulianza kutafuta Eric Omondi lini?
It was 2020.
Ehe.
That's the time ya mara ya kwanza nilichukuaga hizo namba zinakuaga hapo kwa page yake, nikapiga, ikashikwa na huyu jamaa mmoja hapo akaniambia sifai kupiga, nafaa text.
Ehe. Mhm. Eh. Ehe. Mhm. Ehe.
Nilitext but unfortunately hakuna any reply.
Ehe. Wewe ulimtext ukamwambia aje?
I'm your brother and you look like, nakutafuta sana.
Eh. Ehe. Mhm.
After that sasa ikaenda ikazima, haikupiga blue tick, kuwa critic.
Ilipigaga bruti kama? Ehe. Ilikuwa great. Oh, hata ikusomago.
Na nifikiria kitu kama ya wakusoma.
But unajua sasa Eric Omondi, unajua by the way Eric Omondi anafanya na watu wengi na maybe hao watu wenye walikuwa wanafanya management hiyo walikuwa na vitu mingi, so Eric Omondi hakuona. But wewe uliona Eric Omondi alikupost kwa page yake officially?
Yes, niko na kasimu kadogo tu kananisumbua sometimes, kanakuwa moto sana kanazima.
Ehe. Ehe.
Sasa ili happen hivi on si juzi nikacharge kasimu kuingia nikakuta ya kwanza tu kufungua ni Eric Omondi page yake ameandika, "Aki nisaidieni kupata huyu ndugu, tukuwa tunafanya sisi na sisi na yeye, yeye anaenda maandamano."
Ehe. Eh. Mhm. Ehe. Eh. Ehe. Sasa unaweza ulifilaje kupostiwa na celebrity?
Ni feel vizuri.
Ehe.
Niliita ndugu jamaa mwingine hapo nikamwambia, "Leo nimepostiwa na Eric Omondi.
Mhm.
Bro, acha nikwambia, since kwanza uposti hiyo kitu ndo sasa mahali times zimekuwa changamoto sasa zimekuwa mingi juu everywhere anaenda iliko iliko.
Ehe. Mhm.
Mi hata nikwambie nikitravel hivi ama tuseme natoka mahali nimetoka job nikienda home, kupanda hata kama si mat, hata ukipanda mat watu wanakuangalia wanasema Eric Omondi, Eric Omondi, kitu kama hizo.
Mhm. Eh. Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Challenges mingi mingi, unakutana na wasee wakifanya kazi wanakwambia tuachie kakitu.
Mhm. Mhm. Eh. Mhm.
Yeah, challenges kama hizo.
Ehe.
Ama sometimes unaenda kutafuta kazi, ukifika kwa site msee anakuambia, "Kwani Eric Omondi unatafuta kazi?"
Eh. Mhm. Mhm. Eh.
Unakosa kupewa job bana juu ya kufanana na yeye.
Eh.
Sometimes unaweza angukia juu umefanana na yeye, msee anakuambia kuja tu nikupeka kazi ya.
Kazi. Ehe.
Challenges kama hizo nimekuwa nazo sana.
Wewe unafilaje kufanana na celebrity mwenye saizi ni mkubwa sana Kenya? Watu wanapenda Eric Omondi, watu wanataka kufanyisha kazi na Eric Omondi. Unafilaje wakati celebrity kama huyo anakupost kwa page yake?
Mimi na feel vizuri kwa roho yangu, naweza sema na feel vizuri.
Ehe. Mhm.
Huyo ndugu kwanza, hata kenye inanishangaza tunafanana body size yenyewe, kama yeye si mnene hivi, hata mimi bado hata nashangaa how comes is he my twin brother ama yeah, mimi nashangaa huyo, unaona kama ni ndugu yangu kimpango.
Mhm. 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 Eh, kwa nini, kwa nini? Eh?
Kuna
Babako na baba Eric Omondi.
vyenye hapo sasa siwezi kwambia ilichezwa aje.
Guys, hebu simama kidogo, simama kidogo, simama kidogo ndio tuonekane vizuri. Nataka, by the way guys, as you can see, huyu jamaa ni look like ya Eric Omondi kabisa. Na nataka muniambie hapo. Cameraman, sijui kama tunaonekana vizuri sura. Tunaonekana fiti? Mtuambie kama huyu jamaa na Eric Omondi wanafanana kabisa. Eh?
Mimi pangu
Na ushaijaribu comedy juu ninaonaga Eric Omondi anapigaga comedy, ushaijaribu comedy?
sijai jaribu, but I know I can.
Uh-huh. Eh?
Yeah, and I can.
You can.
Yeah, I can.
Ni nini inakuwa imekuinspire sana kwa Eric Omondi?
Unaona hiyo kufanana, then hizo move zake, unaona hizo kwanza kusaidia wasee.
Eh.
Ah, hiyo kitu inanifurahisha sana. Hata mimi sometimes nakuwa kama ningekuwa na kitu ningetuma kwa hiyo nini sisi kwa sisi, hata yeye support watu.
Uh-huh.
Hata mimi nachangia
So unafurahiaga vile anafanya kazi sana.
sana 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 sana.
Mhm. So utaambiaje Eric Omondi?
Ndugu yangu mimi nakutafuta sana, nataka tupatane, tujuane zaidi, hata unaweza nisaidia kimaisha bado.
Uh-huh. Uh-huh. Mhm. Mhm.
Yeah.
Unaishi wapi?
Githurai 45.
Githurai 45. Hatutaambiana location ya jamaa but anaishi Githurai 45, but nita make sure nimefuatilia mpaka kwenye jamaa anaishi Githurai 45 to make sure mpaka Eric Omondi amekuja kutembelea umsie. Ama mnasema aje hapo kwenye comment section? Unaweza taka Eric Omondi akuja kutembelea Githurai 45?
Naweza penda sana.
Eh?
Naweza penda sana.
Akubebe na ile Range Rover yake utafanya nini?
Bana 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 zi sijai sijai.
Ushaibeba na Range Rover? Eh? So unataka akubebe na ile eh?
Bana, kwanza nikuwe hapo next to him.
Eh.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Na unajua kuendesha gari?
Haujui?
Manual.
Manyo ndo unajua kuendesha?
Kwanza ile half gear yenyewe.
Juu maybe Eric Omondi anaweza kuja na amue kukusurprise na gari. Utafanya nini?
Naweza mwambia tu kwanza mimi niende ka driving school.
Ehe.
Sisi hata kama ni ya hustle nilikuwa napiga hustle nayo.
Ah, kwa hivyo hata hujaenda driving.
Ah, sijaienda.
Ah, si mtu kaa Eric Omondi. Unajua yule ni big fish.
Yeah.
Unajua Eric Omondi mpaka ka driving anaweza kusaidia pale. Eh. So guys, tuko na ule jamaa anakaa Eric Omondi hapa na nataka tukae chini azidi kunipea story sasa. So nikuulize, kwani kuna mtu juu kama wewe uko na hii sura inakaa hivi, kuna brother yako mwingine ako na sura kama hii, tutoe Eric Omondi wote.
Hakuna. Hakuna, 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 hakuna.
Eh?
Sasa labda useme mtoto wangu.
Ai, mtoto wako uko na mtoi?
Yeah. Niko na mtoto hii.
Kaboy ama kadem?
Kaboy.
Aha.
Yeah. Sasa ndio kaiko kengine kadogo sasa.
Eriko. Haya, sasa nikuulize. Ndio hii video ikamkutrend juu niliona umepostiwa na wasee wengi sana. Ndio hii video ikamkuleak. What really happened on that day ndio video yako ikakuja ika nini? Ika trend.
Mimi nakwambia for this month sijakuwa job. In fact sijaenda job mahali. Sasa ilikuwa masaa ya lunch time. I had 40 bob only. Sasa venye nilifanya nilisema kuna jamaa tulikuwa tunafanya naye kazi alinionyeshaga mahali tunaweza kula kichwa na nikaambiwa pia kuna hii pistol.
Eh. Kakitu. Eh.
Kuna pistol hizi miguu za mbuzi unaweza enda huku ukule.
Eh, pisto ni gani? Unajua sijui pisto.
Pistol ni mguu ya mbuzi bwana.
Inaitwa pisto.
Zinaitwa pistol.
Eh, Eric Omondi utakuja Githurai kule pisto. Kama hujai kula pisto, Eric Omondi atakupeleka kwa
Ziko. Ziko pistol ni mingi sana. Sasa I had 40 bob. Sasa nikasema juu hii pesa haiwezi nitosha ati niende hoteli nikakule. Wacha niende hapo nitafute kenye naweza pa.
Eh.
Nikaenda hapo nikapata 40 bob nikaona niko na ugali na niko na pistol.
Eh. Eh.
Sasa ilikuwa ndio lunch yangu. Yeah. Sasa mzee sijui kwenye mzee alitoka, sijai muona, simjui.
Eh. Eh.
Hata ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kumuona.
Eh. Sasa mmepatana kwa hoteli na huyo mzee.
Hata hakuwa ingie.
Eh.
Mimi sasa nikikula ni mahali kuna nika open Nikaona mzee ameenda akarudi.
Eh. Eh.
Sasa venye alirudi mimi hapa niko na mguu yangu sasa ndio nimeshika na ugali.
Eh. Eh.
Kasikia jamaa ameshout, "Wewe Eric Omondi, Eric Omondi, unakaa hapa na Eric Omondi."
Eh.
Ndio hiyo akanichukua kwa video, mimi sijui alipost aje.
Mhm.
Sikufuatilia.
Mhm.
Jioni ndio nilisikia kuona ati nimepostiwa na Manyale.
Eh. Eh.
Manyale ule wa Kameme.
So hata wewe hukujua vile video ilifikia Manyali.
Sikujua.
Eh.
Kuongea ukweli hiyo siwezi kuambia. Hapo siwezi danganyana, sijui venye ilitrend hiyo video ati ikafikia Manyale.
Eh.
Sasa venye ndio mzee akanitumia ile kalink nikaingia nikafurahia. Kumbe sasa hadi Manyale mwenyewe amenipost.
Mhm. Eh.
Sasa hapo ndio nimekuwa much conversant na hii kitu, nimekuwa nikifuatilia natafuta ndugu yangu pale.
Mhm. Eh. Eh. Unamtafuta.
Yeah.
Angalia kamera umwambie kitu.
Ndugu yangu nakutafuta, naweza taka tupatane.
Eh.
I think we are twins.
Eh.
Kuna venye hapo sitaongea sana but hapo kuna venye ilichezwa hapo, yeah.
Eh. Unajua baka ulistuka. By the way, Eric Omondi hata alistuka.
Yeah.
Kitu ya kwanza Eric Omondi alistuka juu enyewe vile alijiangalia kwa kioo na akakuangalia, aliona kwanza unafaa uvae sasa nguo kama za Eric Omondi ndio ufanane na Eric Omondi, hata wewe confuse Eric Omondi.
Yeah.
Eh?
Mimi kwanza hata mimi naweza taka tukue tunaenda na yeye hiyo show.
Shogani?
Atuvae hizo show zake zenye anapiganga hizo
Mhm.
navaa kama yeye. At least hata naweza nituma hapa na yeye ako mahali pengine na tunafanya hizo show zinakuwa.
Mimi lazima by the way mimi nitafanya juu chini, nime make sure huyu jamaa nimemconnect na Eric Omondi. Kama Eric Omondi hatakuwa, unajua Eric Omondi ni mtu busy. Najua cameraman wake wenye wako sasa wenye wanamshutiki vile na shoot mzee, wenye watashare hiyo video na ifikie Eric Omondi. So mimi nakutakia mema mkipatana na Eric Omondi, na mimi nitafurahia kuona mmepatana na Eric Omondi.
Hiyo ndio tu prayer yangu tupatane na huyo mzee.
Kabisa.
Kabisa.
Kabisa kabisa. So nataka niite ule mzee mwenye alifanya hiyo video ikaenda viral akashoot.
Yeah.
So wacha naye akuje ndio tusikie vile kulienda ndio aka happen kukuona. Hata mnaweza kaa tu hapa na yeye mkiongea.
Ah, yes. Eric Omondi mwenyewe, ruka like msoto.
Yes.
Niaje mzito.
Mtoto vitu za
Lakini hiyo jina tunabadilisha, hii msoto hautasota tena. Kwanza Mungu akijalia upatane na mtu anaitwa Eliko mwenyewe, Eric Omondi aka sisi kwa sisi, saidia wananchi. Jamani, nakwambia maisha yako itabadilika. Na Mungu ni mwema bro. Kila ningekwambia ujikaze, ujitume, endelea kutafuta Eric Omondi. Lakini sasa kupitia ile neema pia Mungu amenipa, I Alex Rehoboth, na vile Mungu alinisaidia nikakuja pale Jamani, nikakuchukua video, ninajua bila shaka my brother Mungu atakujalia, Mungu atakuinua, na nishakubariki, nishakuombea neema, na naomba Eric akiona hii video, jamani, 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 akuja tu na upendo, akusaidie tu, hata sio mambo mingi na pesa ama nini. Bro, Eric Omondi Mungu ako na jina kubwa, ni mtu ako na neema, ni mtu anajuana na makampuni. Wewe kazi yako ni ya plumbing. Jamani, anafaa hata kuunganisha na kampuni mbili tu za plumber, either za ile product wanatengeneza ama tuseme mtu labda anajenga mafrati yake. Jamani, watu wajitokeleze wanajenga manyumba huku Nairobi, Kenya mzima, hata Meru, Embu, Kisii, Naivasha, wakuja tu wa Kisii, wote watu wote Kisii, Meru, kila mahali. Si ni kweli bro? Ili wakupee kama nyumba uinuke, maisha yako ichange. Hao kaeliko kengine kadogo jamani. Hata kama kafurahia kasema daddy alikutana na Ruka like wake, brother yake. Ni twin brother ama ni yeye first born? Hiyo Eric atatuambia.
I think ni twin.
Ya, wananchi, jamani, watazamaji wa Gathimiti TV.
Haya, sasa
Si ni kweli jamani?
aha.
Niko hapa kwa majina yangu ni Alex Rehoboth mwenyewe aka Salesman MC mwanamuziki. Jamani, kwa sababu kwa YouTube naitwa Alex Rehoboth YouTube, na pia mimi mwenyewe kuna TV yangu nilikuwa nimeanza inaitwa Rehoboth TV, lakini ilikuwa majuu nilikosa makamera. Eric Omondi pia ukikumbuka huyu jamaa, si unikujia na kamera moja angalau, haki najiomba tu. Juu mimi ndio Mungu alitumia tu kamera moja mbili, alafu unilipia mtu mmoja akuchukua, hata unaweza lipa Gathimiti kwanza. Sawa bana. Anichukue kama miezi mbili.
Yeah.
Angalau niinue ile ka TV ya Rehoboth TV. Ama namna gani? So, wacha niwaambie ndugu zangu, mimi kama vile nimesema naitwa Alex Rehoboth, na mimi ilikuwa hivi hiyo watazamaji, hiyo siku mimi mwenyewe nilienda pale na kuna jamaa amejitokeleza hapa, sijui anaitwa nani, lakini ni sawa tu, wewe bro wakili.
Kweli. Kwa majina naitwa Wakili. Na mimi nakuanga fan wa Eric Omondi.
Ayo.
Huyu jamaa anafanana.
Sababu ni safara mwenzetu huku Nairobi na aji acha vijana nyuma, na nimefurahia sana kuona ndugu yangu, maana nimeona wamefanana na yeye, ndio sababu nikajitolea.
Kwa hivyo kwa sio wanaona naye ukasema pia kuje.
Pia mimi nashukuru bana, asante.
Akaa tu hapa bro, hata tukujui, lakini sasa tumejuana. Sasa sisi pia ni sisi kwa sisi.
Asante sana.
Si ni kweli?
Asante sana, asante sana.
Shikilia mzito.
Youth for youth. Yeah. Bana.
Udize pia ni Safara pia hapa Nairobi. Amejiona tu hivi akaona Eriko ameona tu aruko like. Akasema hapana, tena jitokeleze pamoja.
Kweli.
Tuendelee na show. Sasa nawaomba tafadhali, nyinyi ambaye mko Gulf, nyinyi ambaye mko USA, nyinyi ambaye mko UK kule London, kama Wangali moja tulikuwa na wewe rafiki yangu kule Kikuyu. Wangali we, tafadhali hii kitu ukiona hii video post. Ya, watu marafiki wangu wote ambaye wako huko Canada, ya wote wote akina Riz ukiwa pale Europe, tafadhali mpost hii TV, mpost hii kitu kwa Safara Gathimiti. Tunataka hata hii pia hii TV ya Gathimiti isonge kusonga tafadhali. Ma TikToker akina CID, akina wewe Shokrana Nairobi wewe kwanza wewe. Wewe post hii kitu bwana. Post hii kitu bwana wewe Jogona tiga wewe. Wewe kwanza rafiki ya Safara.
Haya, wewe ulipatanaga aje na huyu ukaona anafanana na Eric Omondi, mlipatanaga aje?
Thank you very much Safara Gathimiti, na mimi nakutambua na ni shukrani sana.
Mhm.
Ilikuwa hivi my brother.
Mhm.
Mimi nilikuwa nimeenda delivery.
Mhm.
Nauzaga TV na ufa na simu na the dispenser.
Mhm.
By the way, hata kuna simu hapa nitaonyesha tu baadaye tunapoendelea.
Mhm.
Yeah, kama hii by the way Gathimiti imechukuliwa na mtu ambaye ako USA, Miriam, ambaye ananunulia mtoto ako pale Kahawa West ambaye hasikiagi.
Mhm. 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 Eh.
Akasema wacha tu Alex enda umpelekee hii.
Mhm.
Alikuwa ameconnectiwa na mtu anaitwa Githuke wa Jokabi. Si unamjua?
Eh. Eh.
So ndio napelekea hii.
Mhm.
Nitawaeleza zaidi. Nauzaga na wholesale by the way.
Mhm.
Kama hii simu tukiendelea bro, nikiendelea kusema vile tulipatana. Hii ni Spark 40 original 128 4GB, na hii simu sikudanganyi, ni simu na three quarter. Hii ni moto wa kuotea mbali. Ma TikToker mkujia hii simu na iko na kamera poa sana.
Mhm.
Inauza kwa ngiri 17, mimi nauza na bei ya wholesale 15,000 na katia mbili na kuwekea guard free, alafu una hii simu unapelekwa mpaka stage usiibiwe. Na tuko pale stage ya Githurai 44 Ronald Ngala Nairobi, nyumba ambayo iko na Kentucky Fish and Chips.
Eh.
Mkuja hapo ndani, duka ni B9 Rehoboth Electronics. Wacha tuendelee. Eriko, shika hii simu bana. Unaona wewe, naona kwanza. Na naomba tafadhali mtu mmoja tu, huyu jamaa anaitwa Eric Omondi Rukalike, simu yake ina hang hang. Kama leo nilikuwa namtafuta, simu imehang, yani anajaribu kuchukua, hafanyi nini, haiendi. So nikiomba mtu mmoja tu ajitolee, anunulie huu, hata sio simu kubwa, hii Spark 40 hii ya 128 GB 4 GB RAM. Angalau huyu jamaa pia naye aingie kwa mitambo, Mungu amuinue aweze kumarket kazi yake ya nini? Ya plumbing, akionana na Eriko mwenyewe.
Sure, sure.
Sisi kwa sisi, au sio?
Youth for youth.
Kabisa. Sasa wacha nielezee ndugu yangu. Tulipatana hivi na huyu jamaa.
Ilikuwa tu ni mambo tu ya Mungu, mambo ya God. Huu jamaa alifanya hivi my brother. Nilikuwa naenda tu kudeliver dispenser na TV hapo Githurai. Nikiwa naenda pale kupeleka hiyo TV, mimi nikapita tu kajia ambaye tulikuwa na gari yetu ya job. So nikaona jamani hapa kuingiriki na gari. So acha nisome hapa, nimpatie TV yake pale na dispenser na birika ya maji. Alafu by the way nilikuwa napelekea birika pia ya maji kwa kinyozi ambayo iko pale inaitwa Marvelous. Iko hapo Toezi. Ya jamaa wangu anaitwa Maina, Mungu ambariki sana. Sasa nilikuwa napeleka nini birika strong sana ya maji hapo. Inauzwa kwa shilingi 4,000, tunauza na ngiri 2,600. Sasa kupita hivi vile nilikuja nikaona hapana. Nimemaliza kudeliver. So narudi pale niende turudi Nairobi. Haya, nikaona nani huyo nimeona. Huyu ndiye alikuwa hapa na kwani alikuwa kaya alikuwa halile. Kwani alikuwa bana hana kakitu za hiyo bana. Yaani anakula pisto. Ai. Kwani alikuwa ni nini baya? Huyu ndiye alikuwa kwa hiyo hoteli ai. Kila ai wacha kieleweke nikaingia. Ah, nikaona huyu jamaa na gari nikamwambia wewe ni brother alikuwa ama ni alikuwa nani? Nikasema kijokes, wewe nyinyi wote mko hapa waine mnakula pisto, aliko bado ndio unalipa, wacha zako. Haya kimchezo tu, mimi sijui kuliendaje, wacha nikwambie Gathimiti. Mimi nilichukua simu yangu nikarecord. Nikamurecord. Hata ukiangalia hiyo video by the way, anacheka tu na 07 juu ni kitu imekuja ghafla, ni kitu ambayo iko imepangiwa. Ai, babu akwambia jamani, ilikuwa mofa, ilikuwa sisi kwa sisi, ilikuwa hot. Ilikuwa hot bwana. So kuchukua tu hivi my brother, mimi nikasema, nikamwambia wewe hii nimeitabiria ita trend. Nikaipost tu hivi kwa grupu zangu, nikapost, nikaweka kwa watu hivi, nikaweka status. Sasa mimi sijui kama Manyare niko na namba yake. Ule wa Kameme. Na anasaidia watu pia sana. Manyare ubarikiwe. Manyare ubarikiwe. Sasa ni Manyare aone mema.
Manyare aone mema.
Juma Manyare alichukua tu hiyo video. Ai ai ai, wacha video itrend. Wacha video iende. Ikifika alichukua kitu alika saa 4. Ikifika saa 6 ya usiku ilikuwa na watu ngiri 9. Ai, hata huyu nikamwambia wewe, nikamuita usiku nimpiga kama mara 4. Wewe angalia umepostiwa ile video. Akashangaa ati nani ni Manyare. Ikaenda kufika asubuhi alikuwa shaitwa na TV mbili. Alikuwa shaitwa na mtu anaitwa Muna Jomo na mtu anaitwa Githuka wa Nyokabi. Wakamwambia kuja bwana tuchukue hii kitu, wakachukua. Ikifika tu siku nyingine alikuwa sha post. Ai, kwani inaendaje? Mpaka nikaambia KRG the Don, KRG the Don, mnamjua huyu mwimbaji? Nikamwambia haki KRG, wewe ni best ya Eriko. Si connect, lakini akawa hayuko Kenya, akawa the country, lakini saa hiyo pia akanitumia namba ya Eriko. Although pia namba ya Eriko nilikuwa nayo. Nikamwambia hata hii namba niko nayo bwana. Ah, lakini nikasema ni sawa. Sasa wacha nikwambie my brother, kutoka hapo huu jamaa, watu hii Kenya wananijua na nashukuru Mungu. Na wale hamunijui, munijue saa hii. Facebook Rehoboth Electronics Original, TikTok Rehoboth Electronics Original, juu ya TV na Baufa. Sasa my brother, acha nikwambie. He, watu wanakuja inbox yangu, wakanitumia mapicha, wakaniambia ka video hii sauti ni yako. Wewe Alex tunakujua. Nikatumiwa na mtu anaitwa Jao. Jao ni askari wa prison. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza. Akanitumia kaliki hivi ka Facebook ile ya kutrade ya Imam Nyale. Nikatumia na mwingi akosipora, akakule nini mwisho wa Kenya kule Loitoktok. Akaniambia hii sauti ni yako Rehoboth, kama si abiwi, hii ni yako. Wewe ni wachukue huyu jamaa. Watu wengi wakanipigia, watu wengi wakanielezea. My brother, I'm telling you, nashukuru Mungu sana. Nikatumia na watu wa JCM. Ah yeah, watu wa JCM wacha kule kwa Kiengei. Ah yeah, kwa Bishop Kiengei. Bishop hai. Wacha nikwambie toka nianza kunitumia. Nikaanza kutumiwa na watu wa JCM, ndio mabeshte wangu wengi akina Dongo, watu wengi hapo. Watu wakaanza kunitumia. Wananiambia hapana, huyu jamaa hapa Githurai ako wapi, twende hapo. Nikamwambia oi guy, huyu jamaa ameenda Nakuru. Agaro, watu wanaanza kunisumbua sana bwana. Nikasema hey jamaa, hata security yake lazima iangaliwe. Yote ameweza kutrade. Nikamwambia lakini msijali, mtamua. My brother, acha niwaambie naomba hivi Safara nikiongea kwa heshima na taadhima. Na kuomba tu hata mtu anaitwa Muthoni wa Keruba. Muthoni wa Keruba haki. Si uite huyu jamaa tu. Muthoni wa Keruba.
Kwa jamaa.
Bebe Top.
Bana.
Wa Bebe Top.
Oya muthoni wake rĩu nĩ ndĩmũĩ.
Eh?
Tumĩte gĩcagi kĩmwe, tumĩte gĩcagi kĩmwe.
Yo boy. Na Muthoni wa Keruba. Na nĩ ũrendete gũino nake kwambararia andũ.
Baba warĩ MCA wa gwitũ Baruga.
Ah. Tigai MCA. Aiya. Serious.
Serious.
Ndamenyera hau.
Ewa.
Ngai, ah, Waithaka wa Njeri nĩ kĩ we kwanza we Waithaka we best yakwa.
Fanya mambo.
Waithaka wenda kuuziaga electronics wenda kutabua. Waithaka tafadhali ongea na Bebe Top, kuna vyenye mnaweza ongea na Bebe Top hapo hivyo, jamaa pewe gasho, mambo ikuwe sawa. Na mnafanya kazi nzuri na watambua. Sasa bro, acha nikwambie, mtu mwingine ningeomba tu kwa heshima ni mtu anaitwa Bishop Ben.
Wa JCM. Bishop, tafadhali. Wewe ni mtu unapenda kuinua vipawa. Wewe ni mtu akona connection. Wewe nimeona mpaka umesaidia kajamaa kale ketu kalikuwa kameenda pale hivyo baba yake amegojeka. Eh? Kalikuwa kanaitwa aje?
Karuma.
Oh, niko ndani hujui. Jamani niona Bishop Ben umesaidia Karuma, Karuma ameinuka, mama yake akona duka. Si jamani hata kabla afike kwa Eriko hivi. Si jamani hata JCM tu muite huyu jamaa siku moja akuje ajieleze kidogo na hapo itakuwa sawa. Pia nakutuma tu, siongee pia na Eric Omondi. Na Eric Omondi vile aliona hii kitu, wewe ni best yake, simpange pambo hapo. Mtu mwingine pia nataka asaidie huyu jamaa. Ni Senator wa Nyandarua, John Methu Gitungati 001.
Hata huyo ni senator wangu.
Ni senator wako?
Oh yeah.
Mwambie kitu anaitwa Senator John Methu Nyandarua County. Na jamaa wako sawa? Na mandevu nayo Gitungati.
Gĩtungati.
Mwambie kitu.
Auga sana wa njuĩrĩ nĩ gĩtungati. Senator nakutambua.
Yeah.
Ya, nakupenda sana.
Yeah.
Na nakufuatia. Ũgũthiĩ haraihu.
Kabisa ni senator wako?
Ni senator wangu.
Unaweza for example sasa tuseme anachaguliwa tena, unaweza mchagua?
Sana sana.
Serious.
Huyo 100% sure huyo anarudi ndani.
Mungu mbele. Seneta tunakuombea mema, Senator John Methu wa pale Nyandarua Gitungati, kwa vile unafanya kazi mzuri na usimamaga na rũrĩrĩ. Wewe ũrũgamaga na rũrĩrĩ, tũkũrorete wega. Ngai akũrathime mũno. Senator ndakũria na gĩtĩo. Njamba ĩno rĩ, no yende karatu. We no wende thuti we.
No nyende.
Unaweza penda suti?
No nyende, no nyende.
Ongea, unaweza penda suti?
Naweza taka kabisa.
Senator John Methu nakuomba nunulie huyu jamaa kiatu na suti, na huyu jamaa at least ebe the way najua uko sawa. Mnunulie TV ya 43 pale kwa Rehoboth Electronics, ile inauzwa 25, mimi nitakupea na bao. Wewe ndio kwa TV wewe.
Nĩngũgĩa.
Tumwona bado ka TV.
Ndirĩ gwakwa gũtirĩ ga TV, gũtirĩ redio, ndũmagĩra gathimũ kau. Natumia hiyo kasimu kana hang'aa kana zima.
Yeah.
Yeah. Ndikoragwo na chance ya kuona news icio mũno.
Haki mtu mwingine naomba kwa heshima na Mungu ambariki. Na sisi sio watu wa siasa by the way, sisi ni watu wanapenda Mungu. Na juu hii kitu imekuja juu Mungu alifanya huyu mtu akuwe kama Eric Omondi kwa nini? Ili maisha yako ichange. Mtu mwingine tunaomba kwa heshima, baba wetu, baba wetu, baba wetu wa Munyoro, wa Munyoro tafadhali, Rigathi Gachagua, tunakuomba honorable, si tafadhali tu utumanie huyu jamaa tu kwa heshima, kwa heshima tu, kwa heshima.
Gachagua.
Najua unapenda vijana, umuinue tu wewe kwanza na mama boys, mama boys kwa unajua unapenda mama boys.
Bana, tunakutambua.
Mama boys unapenda watu. Mama boys tunakuomba tu mama boys, sisi tunakuheshimu.
Tunakutambua
Huyu jamaa tu muite. Naonaga mama boys anasupportega vijana by the way, Gathimiti Safara.
kabisa, aje tuacha nyuma.
Anasupportega vijana, si ni kweli? Si mama boys anasupportega vijana?
Kweli ukweli kabisa, aje tuachilia, ni kiongozi mwema na hata tunafikiria kumrudisha hiyo 2027.
Aya, we tuende usiende hiyo. Hiyo visa ongea, lakini ni sawa kama itawezekana.
Hiyo ni pande hiyo pande, ikifika hiyo pande tutazua.
Pande hiyo. Sawa. Kama itawezekana siongei. So Mungu abariki na watende mema. Niseme shukran. Mimi naomba viongozi wetu wa Kenya hii, ma MP, ma MCA, hata kama sitataja majina na maana nina mataja sina ubaya, ninaomba tu tuinue huyu kijana angalau huyu kijana. Nikuulize jamaa yetu, saa hii Mungu akubariki, unaweza penda kagari ya Uber?
Naweza taka. Naweza penda.
Unaweza?
Yeah.
Unaweza kupewa kazi kwa construction fulani moja ama farm, mtu ako na construction yake, ako na farm ama ako na mambo kama hayo, unaweza sikiaje?
Mimi am experienced plumber.
Yeah.
Kila kazi nafanya kuanzia pipe work, drainage, fitting, installation, solar nini, irrigation nafanya zote.
Yeah. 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 Peana namba yako ya simu.
My number ni 0757470101.
Rudia.
0757470101.
God bless you so much. Mtu akipenda kusaidia huyu jamaa wetu anaitwa Kahadha ama Eric Omondi Msoto, lakini jina tunabadilisha. Tafadhali piga hiyo namba, mpe job. Nami Gathimiti kwa heshima ninaomba tu. Mimi Alex Rehoboth niko pale town Ronald Ngala Street, huwa nauza masimu na ma TV na masabu na kampuni ya Tecno, tafadhali munikumbuke. Kampuni ya Tecno munipatie kazi ya ambassador, niwe nawashikilia hapa Kenya. Juu Tecno ni simu ya nguvu sana by the way. Gathimiti ukiangalia mimi simu yangu yenye natumiaga ni simu ya Tecno Spark, na hii ni simu ambayo nimetumia miaka 6, haijawahi haribika. Hiyo ni Tecno moja. Na by the way sio jokes, ni mzuri pia watu waione, waone kama nadanganya. Ndio hii, chukua hii hapo nyuma, hata haijaitolewa karatasi, ni Tecno. Na pia hii ingine pia ya job pia natumiaga ya Tecno. Angalieni hapa bro. Ngoja tuitoe yote ili pia kampuni ya Tecno pia nipatieni kazi ya ambassador tafadhali. Angalia hii. Hii nayo pia ni Tecno na ni Spark 40 256 GB 8 GB RAM. Kwa hivyo Tecno Company niko hapa na nyinyi, twende mpaka Uganda, Tanzania na Afrika mzima hata Congo. Kwa haya machache, my name is Alex Rehoboth. Mimi nauzaga masimu na ma TV na masabuva. Kama uko hapa tafadhali, wewe ni student, ungependa Bluetooth speaker, kuja na 1500 ile mnanunua 25.
Na ningependa pia, nataka vijana ambayo wanaweza fanya marketing Kenya hii ama TikTokers wenye wataona hii tafadhali video waweze kunifikia, na I'm looking forward to do marketing ya kusupport vijana ba GNC, tusaidiane ili mkue kazi na Mungu awabariki. Niko pale stage ya 45, nyumba ambaye iko na opposite poster, nyumba ya Kentucky Fish and Chips. Unaingia hapo ndani, duka ni B9. Please nawaomba nyote, kabila zote, sina ukabila na sina ubaya, mkuja mnunue tusaidiane. Gathimiti dispenser ya maji ya ngiri 7, kuja na ngiri 5 ile ambayo ni ya hot and cold. Ile mnanunua ngiri 8, kuja na 62. Jiko ya 4 burner iko na oven yenye iko na 1 electric 3 gas yenye mnauziwa shilingi 25,000, kuja na 19.5 na nikugoge na utagogwa na pan, upewe pipe na regulator, na ni kitu ambaye ni genuine. Tunafanyaga delivery country wide na tuko hapa sababu yako. TV ya 43 nakupea na 20 na unapewa aerial na cable na connector. Ukitaka 65 inch ile mnanunua 65, sikuja na wholesale 58. Ukitaka birika ya maji ngiri 1,200, pasi dhao, microwave ngiri 6,500 ile ya ngiri 8. We are here for you. Mungu awabariki nyote na muja tusaidiane. Namba yangu ya simu ni 0721 952 998. Tunafanyaga hii kazi tukiogopa Mungu na tukidhamini pesa yako. Eriko kuja hapa bwana. Mungu akubariki Eriko. Wewe ndiye umefanya pia Rehoboth pia tusaidiane na najua Mungu akubariki tafadhali hata ukuja ununue kitu tu kwa Rehoboth na tuendelee kuwa mabeshte. Najua Mungu atakuinua, usikai onyesha malingo. Uwe mtu wa kunyenyekea, mtu wa kutii na mtu wa kuabudu Mungu. Ukiwa na pesa na kanisa fulani ambaye haina mabati ama simiti unawanunulia. Ukiona mtu na yeye pia ako na kajabu anaweza fanya kama vile alikuwa atakubariki, juu alikuwa atatumiwa na Mungu. Huyu brother wako akuinue, na wewe pia unafanya kitu ya sisi kwa sisi, na Mungu akubariki. Safara Gathimiti, asante kwa upendo wako. Najua ulikuwa na kazi mingi, lakini umeacha mambo yote ili ukuje, ili tuweze angalau kuona tukiinua huyu jamaa vile umemuinua, na wewe nakuombea TV yako ifanikiwe, uone mema pamoja na watoto wako, na tafadhali nawaomba Safara Gathimiti, kila kitu unaweza kuwa hapo unaweza kumbariki nayo kwa heshima. Na tuja hapa kuomba, lakini tunaomba tu, unaweza muinua tu kwa heshima, either usupport na njia ama ingine. Hata Gathimiti pia inuliwe bwana, kwa heshima tu. Juu amekumbuka Eric Omondi Rock. Tuko pamoja, mbarikiwe na muone mema. Asanteni sana. God bless you. God bless Kenya. Kenya tuvumilie, tuendelee kujikaza, tusimame na wale watu wanatuongoza na tuendelee kufanya kazi. Working Nation 24/7, Mungu wetu yuko. All the best. God bless you. God bless Kenya. Bye bye.